Hello, habari kutoka mtandao wa Makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunaletea nyumba yetu yenye ID namba 22251. Hii ni classical style building, ni nyumba ambayo ni paa la kuonekana kama unavyoiona hapa, ina bedrooms tatu, ni nyumba ambayo inatumia jumla tofali 2925 kwa ajili ya kuta na tofali 1454 kwa ajili ya msingi na bati zisizopungua 112. Hii ni nyumba ya gharama za kati, sio nyumba ya gharama nafuu wala sio nyumba ya gharama ghali sana. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye picha ya nyumba kuna muonekano tofauti tofauti. Nyumba inaonyesha pande tofauti tofauti za nyumba kama unavyokuja kuona hapa upande wa paa letu, paa la nyumba limetulia safi. Nyumba ni nzuri ya kupendeza. Huu ni upande wa mbele, na sisi kama Makazi tunakushauri basi upate fundi mzuri, vifaa vyenye quality ili uweze kupata nyumba yenye ubora kama unavyoiona hii nyumba yetu hapa. Hii nyumba yetu imedisainiwa na Nyumba Bora. Ni nyumba ambayo ya kukaa familia moja na sio nyumba ya ghorofa. Sasa twende moja kwa moja tuone ramani ya ndani ya nyumba. Sasa kwenye ramani ya nyumba, sasa hapa ukiwa unaingia kwenye nyumba kupitia front veranda hapa, moja kwa moja unakutana na sebule ambao kwa mbele sasa hapa kuna hii passage ambayo inakwenda moja kwa moja kwenye vyumba, lakini kutoka hapa sebuleni upande wa kushoto au upande wa kulia wa hii nyumba basi kuna dining room hapa ambayo baada ya dining room kuna kitchen kama unavyoweza kuona hapa. Hili ni jiko lenye nafasi ya kutosha, na hapa ni upande wa nje ambao kuna kitchen veranda. Hapa ni entrance ya nje ya kuingia ndani kupitia jikoni. Then kwenye upande wa jiko pia kuna store, na ukitoka hapa jikoni moja kwa moja sasa unakutana na hii corridor ambayo kabla ya kufika kwenye vyumba kuna public toilet hapa, kuna bedroom ya kwanza, kuna master bedroom kama unavyokuja kuiona hapa, na pia kuna meditation room na kuna chumba kingine pia ambacho ni chumba na choo. Sasa ukija kuangalia hapa kwenye ramani kama unavyokuja kuona hapa hii ni ile kitchen veranda na huu ni upande wa jiko, na hapa ni ile front veranda na huu hapa ni upande wa sebule. Sasa kama unakuja kuona hapa kwa upande wa mbele, hii sasa ni ile ni front veranda ambao unakuja kuingia kwenye hii nyumba, hapa ni sebule, na hizi picha zikiwa zinaonyesha muonekano tofauti tofauti wa nyumba, na kama ukuja kuona kwenye ramani ilikuwa imeelezea vizuri zaidi muonekano wa nyumba na ramani ya nyumba ya ndani kama ulivyoona. Sasa tuje moja kwa moja kwende kwenye eneo la kiwanja. Eneo la kiwanja ambao ya kutosheleza hii nyumba yetu. Hii nyumba yetu imekava eneo la square mita 163 ambayo ina urefu wa mita 15.5, na minimum plot size ya kujenga hii nyumba yetu ni kiwanja kisichopungua mita 20, na minimum ili upande kwa urefu ni urefu usiopungua mita 20, na sasa kwa kiwanja sasa kwa ujumla ni kiwanja kisichopungua square mita 408, na kwa upande wa mapana sasa hii nyumba kwa ujumla ina mapana ya mita 13, na saizi ya kiwanja inabidi ikiwe kiwanja kisichopungua mapana ya mita 17. Na sasa kama unataka kiwanja cha kujiachia kidogo, basi unashauriwa uwe na kiwanja kisichopungua square mita 653. Sasa kuja kuangalia hapa kuna house details tofauti tofauti kama tulivyoona kule tulisema kwamba hii nyumba ina dining room moja, kuna living room moja na details tofauti tofauti utaziona hapa. Sasa tuje kwenye makisio ya gharama. Sasa kwenye upande wa msingi, kuta, zege pamoja na bati, yani boma la nyumba. Kwenye upande wa foundation sasa, yani msingi, hii nyumba yetu kama utatumia vifaa vyenye ubora, lakini vifaa vya kawaida kutoka kwa maduka ya kawaida na kutumia mafundi wa kawaida, basi gharama sasa za upande wa msingi ni gharama isiyopungua dola za Kimarekani 4,810 kwenye upande wa foundation. Kwenye upande wa kuta ni dola za Kimarekani 3,313 na upande wa zege ni dola za Kimarekani 2,344, na kwenye bati itakugharimu takriban dola za Kimarekani 6,299 ambayo ni jumla sawa na shilingi za Kitanzania milioni 38,800,000 na vichenji chenji. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia hapa kwenye mtandao wetu tuna currency tofauti tofauti, unaweza uka convert cost kupitia currency tofauti tofauti, inategemea na wapi umetoka na hela gani unaitumia. Kila kitu utakipata kwenye mtandao wetu hapa. Sasa Mtu anaweza akasema basi yeye ana hela cash, ana hela benki ya kutosha, basi anataka achukue mkopo. Hapa sasa kuna makadirio. Kama unataka uchukue mkopo let's say labda kwa miaka 5, basi utakugharimu uwe labda na mshahara usiopungua dola za Kimarekani 1,118 na utakatwa kiasi cha shilingi no, cha dola za Kimarekani 372 kwa kila mwezi kwa kipindi cha miaka 5 ili kuweza kujenga hiyo nyumba yetu. Na pia kama unasema labda say hutaki kukopa, unataka basi uinvest kwenye different economic activities, let's say labda kwenye beans farming, labda kwenye maize, utakuja kuona makisio ya gharama kutokana na investment yako unayotaka kuifanya. Sasa kwa msaada wa ujenzi, kwa msaada wa gharama, makisio na vifaa, basi unaweza ukaingia kwenye website yetu hapa ukalipia na ukalipia, utapata documents ambazo tutakutumia kwa njia ya email au njia ya WhatsApp popote pale ulipo. Documents takribani 15 ambazo zina details zote za hii nyumba. Unaweza ukalipia kwa njia ya Mastercard, kwa njia ya American Express, njia yote ile ukalipia na ukapata msaada wa gharama, makisio na usimamizi wa ujenzi. Na kwa upande wa Tanzania sasa unaweza ukalipia hizi gharama zetu kwa njia za Tigo Pesa, M-Pesa na njia tofauti tofauti za malipo kwa hapa Tanzania, na nje ya nchi pia ni unaweza ukatumia njia tofauti tofauti kama nilizoorodhesha hapo mbele. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi Makazi kupitia namba zetu hapo chini, na pia unaweza ukasubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ili kuja kupata nyumba tofauti tofauti ili kutimiza ndoto yako ya kuwa na nyumba bora. Karibu sana Makazi.